Katakata watu. Hii kitu nataka iishie mara moja.
Manusura na familia za waathiriwa wa shambulizi la bomu la ubomozi ubalozi wa Marekani jijini Nairobi la mwaka 1998 wametembea hadi ofisi ya waziri mkuu wa baraza la mawaziri Musalia Mudavadi na baadaye kuelekea bunge la Seneti kuwasilisha ombi rasmi linalotaka utekelezaji wa haraka wa mapendekezo yaliyowachowesha kwa muda mrefu kuhusu fidia. Waathiriwa hao wanaitaka serikali kutekeleza kwa haraka mapendekezo ya Seneti, kuchapisha mpango wa kazi wa fidia, kutoa msaada wa matibabu, kisaikolojia na kisheria, na kuwawezesha Wakenya walioathirika kushiriki katika mifumo ya kimataifa ya fidia na malipo ya haki ili wasibaki nyuma katika harakati za kimataifa za kutafuta haki.
Which means that half of their journey or even more is by foot. So rather than focusing on cars and lorries, understand what.
Delivered a report to his office some 2 years ago, 2024, May. To date, he is not responding to that response. We've not heard about it. Senator Agnes Kavindu, who is the chairperson of that committee, has been pushing this thing for us for so many years. We are really wondering what might have happened that the government is not responsive.
US government and President Ruto is there is a clause in the Congress that says that East Africans are not eligible to be paid. So we are fighting for that clause to be removed by the US Congress so that at least we can fall in the USSVT fund to be compensated. That is what we are asking for. That is what we are asking for, justice to be done.
Idara ya huduma za urekebishaji.